Fedha nyingi kwa ajili ya dawa, haingii akilini, fedha zinaletwa, wananchi hawapati dawa. Jambo hili sitalivumilia katika uongozi wa kipindi changu nikiwa Morogoro. Na kwa kuanzia ndani ya mwezi huu nakamilisha uundaji wa timu maalum kwa ajili ya kuchunguza dawa katika wilaya zetu. Sasa kama mlizoea mnaletewa fedha za kununua dawa, mnanunua dawa mnazileta kwenye hospitali, zikiingia leo, baada ya siku mbili unaziuza tena kwenye kituo, kwenye zahanati au kwenye famasi ya mtu mwingine. Jiandaeni kuzitapika hizo fedha. Nirudie, kama dawa zinaletwa, Mheshimiwa Rais Samia anawaletea fedha, mnanunua dawa, na mkinunua dawa baada ya siku mbili siku tatu dawa zimeisha, mjiandae kuzitapika hizo fedha za dawa ili dawa tuzinunue tuweze kujirejesha kwenye zahanati yetu. Haingii akilini. Awamu ya sita tumejitegemea kwa uhuru zaidi ya miaka 60. Serikali inajenga hospitali za wilaya kwa fedha zetu za ndani. Serikali inajenga vituo vya afya kwa fedha zetu za ndani. Serikali imeongeza bajeti ya dawa kutoka bilioni 38 mwaka 2015, leo mwaka jana kwenye bajeti hii ziko karibia bilioni 300. Halafu leo tunaambiwa dawa hazipatikani. Na jana tulikuwa wote pale kwenye hospitali ya wilaya, nimekuja nimekuta watu wamepata ajali, wanasema dawa hawajapewa, mkaniahidi mnawapa. Nimekwenda mpaka Morogoro mjini usiku nafuatilia mpaka saa 2, hata panado wagonjwa hawajapewa. Sasa daktari, jipime na ujipange namna ya kutatua na kupunguza haya matatizo. Naomba sana wataalamu jipange vizuri kwenye jambo hili. Nimewashawapeni salamu naunda timu, na leo nilikuwa na kamati ya usalama, na moja ya jambo ambalo lilinichukiza ni moja ya upatikanaji wa dawa. Kwa hiyo tutakuja kwenye wilaya zote, tutakuja kwenye vituo vyote na tutakuja kwenye zahanati zote. Tunataka serikali inavyotuletea fedha kwa ajili ya dawa zifanane na mahitaji na upatikanaji wa dawa kwa wananchi wetu.